Alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Babu ma jaa fi adadi salati duha. Qawluhu qad taqaddama annaha rak'atan, wa waradat وروت معاذة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء الله. تفرد به مسلم. وروى عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: ما أخبرني أحد أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى إلا أم هاني، فإنها حدثت أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة فصلى 8 ركعات، ما رأيته صلى صلاة قط أخف منها، غير أنه كان يتم الركوع والسجود. متفق عليه. Hadithi hii bado Sheikh anazungumzia kuhusu salatu duha, na imetangulia kuhusiana na masala ya salatu duha hadithi karibu tatu, mbili ambazo zote ni wasia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na hadithi nyingine ambayo tulikuwa tumechukua wiki iliyopita ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza ya kuwa mtu anatakana kutolea viungo vyake vyote kwa kila siku, awe ni mwenye kuzitolea sadaka. Kisha akaeleza sadaka ni tasbih wa tahlil wa takbir, zote hizi zinaingia kwenye sadaqat. Baada dhalika akaeleza Mtume alayhi salatu wassalam inatosheleza mtu kuswali rakaa mbili za duha. Kwa hivyo mtu akiswali rakaa mbili za duha ni kama ambaye ametolea sadaka viungo vyake vyote. Na hapa baada dhalika ameeleza hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Muadha an Aisha radhiyallahu anha qalat: kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli duha arba'an. Kwa hivyo hii imekuja, babu hii inazungumzia adadu salati ad-duha, adadu ma jaa fi adadi salati ad-duha, inazungumzia idadi, yani mtu anafaa kuswali salatu duha raka ngapi? Ile idadi ya chini kabisa ni raka mbili kama vile ilivyokuja katika zile hadithi ambazo zimetangulia. Na hapa ameeleza Muadha kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana yusalli duha arba'an, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akiswali salatu duha raka nne, na wayazidu ma sha Allah, wakati mwingine anazidisha ile kiwango ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia na atamuandikia. Hii ni riwaya ya Muslim. Na katika riwaya nyingine ya Abdurrahman bin Abi Layla qal akhbarani ma akhbarani ahadun annahu raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli duha. Anaeleza Abdurrahman bin Abi Layla ya kuwa hakuna yoyote ambaye alimueleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiswali, alimuona Mtume alayhi salatu wassalam akiswali salatu duha illa Umma Hani, isipokuwa Ummu Hani. Ummu Hani anasema fa innaha hadathat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala baitaha. Ummu Hani anasema Mtume alayhi salatu wassalam aliingia kwa nyumba yake yauma fathi Makkata, siku Mtume alayhi salatu wassalam alifungua mji wa Makka na ikawa ni sehemu ya Waislamu baada ilikuwa ni ya mushirikini. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam fasalla thamaniya rak'atin. Ummu Hani anasema Mtume akaswali rakaa nane, na hizi rakaa nane zilikuwa za duha. Qalat, anasema ya kuwa ma raaituhu salla salatun qattu akhaffa minha, sijawahi muona Mtume alayhi salatu wassalam ameswali sala na akafanya ile sala ikawa khafif ama akamaliza kwa haraka Kama hizi sala ambazo aliziswali, yani hizi raka 8 ambazo aliziswali zilikuwa rakaat khafifa, yani hakurefusha zile swala, wa inama alikuwa amezifupisha. Akasema ghaira annahu kana yutimu rukua wasujud, lakini haina maana Mtume alayhi salatu wassalam kufanya sala iwe ni khafifa, haina maana ya kuwa akiswali basi alikuwa kana yukhilu fi rukui wasujudi abadan. Haikuwa ina upungufu katika rukuu ya hizo sala ama sujud ya hiyo sala, alikuwa anatimiza rukuu na sujud kama kawaida vile anavyotimiza sala nyingine. Babu ma jaa fi salati inda irtifai duha wa istihrari shamsi. Hapa Sheikh anaeleza fadhila ambazo mtu anapata akiwa ataswali salatu duha wakati ambaye jua imeinuka na imeanza kuwa na joto, imeanza kuwa na joto, kama atakavyoeleza katika hizi hadithi. Qauluhu rawa al-Qasim ibn Auf al-Shaybani anna Zaid ibn al-Arqam ra'a qauman yusalluna min ad-duha faqala ama laqad alimu anna salata fi ghairi hadhihi as-sa'a afdal. Inna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala salatu al-awwabina hina tarmadu al-fisalu, infarada bihi Muslim. Anasema katika hii mlango ni kuwa anaeleza vile Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa akipenda kuswali salatu duha, ama kuonyesha fadhila inapatikana wakati gani wa salatu duha akthar. Anasema huyu Ibn Qasim, rawa al-Qasim ibn Auf al-Shaybani, anasema Zaid ibn al-Arqam, na Zaid ibn al-Arqam ni katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema aliwaona watu, raa qauman yusalluna min ad-duha, aliwaona watu wanaswali salatu duha, lakini ilikuwa ni mapema, yani si ati wakati wake haujaingia, wakati umeshafika wakati wa salatu duha, lakini wakati wa duha kama anavyoeleza hapa ni kuwa wakati unatofautiana, yani jua ikishaisha wakati nahi na ikawa baada ya jua kuchomoza, mfano kama ikapita robo saa, baada dhalika inachukua wakati wa nahi imetoka na imeingia wakati wa salatu duha. Kwa hivyo hapa wale ambao walikuwa wanaswali hawakuwa wamefanya makosa, lakini Zaid ibn al-Arqam radhiyallahu an alikuwa anataka kuonyesha kuwa kuna wakati ambaye kwamba ni bora kuliko huu wakati ambao kwamba wao wanaswali. Akasema ama laqad alimu anna salata fi ghairi hadhihi saa afdal, yani ni kama anasema ya kuwa je, hawajajua ya kuwa salah ya salatu duha inakuwa ni bora zaidi wakati ambao kwamba jua inakuwa kali. Akaeleza hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, akasema inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatu al-awwabina hina tarmadu al-fisal. Sheikh ameeleza hapa maana al-fisalu ni jam'u fasil wa huwa sigharu al-ibil. Anasema ya kuwa je, hao, akaeleza fadhila ambayo kwamba inapatikana ni kuwa wakati jua ikishakuwa kali, wakati huo ndio inakuwa afdal. Kwa hivyo ni saa 4, saa 5, na wakati huo inakuwa ni bora zaidi kuliko mtu kuswali labda saa 1 na kitu au labda ni saa 2. Hiyo ndio wakati ambaye inakuwa ni afdal zaidi. Haina maana ya kuwa sala yake si sahihi, sala yake ni sahihi akiswali maadama wakati nahi imeisha. Lakini hapa Zaid ibn al-Arqam anaeleza wakati pia inatofautiana katika afdalia, na akasema salatul awabin, na awabin ni ametafsiri hapa wa huwa kathiru arrujui ila Allah, Ni wale ambao wanarudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni watu wema hawa. Sala yao inakuwa wakati ambao jua inakuwa kali. Kwa hivyo wale ngamia wale wadogo inakuwa kutembea kwao ni shida wakati huo, kwa sababu akikanyaga chini na mchoma, kwa sababu huyu bado hajakomaa vizuri. Kwa hivyo akikanyaga chini anakuwa ni mwenye kuchomeka, na hiyo ndio wakati ambao kwamba inakuwa ni afdal, wakati ambao inakuwa ni bora zaidi mtu kutekeleza sala ya duha. Labda masala ambayo kwamba tunaashiria ni kuwa watu wengi wanajua kuna masala, labda kuna salat al-ishraq. Wakati wakimaliza kuswali salat al-fajr, labda wengine wanakaa msikitini mpaka jua ikichomoza ama wakati nahi ikiisha, mtu anaswali kisha ndio awe ni mwenye kutoka. Ulama wameeleza kuhusiana na salatul ishraq ni kuwa hiyo ni bidaya ya salatu duha, yani huo ndio wakati ambao kwa hivyo mtu akiswali hiyo wakati ni kuwa ameswali salatu duha kwa mwanzo wa wakati wake. Imekuja katika hadithi anna nabia sallallahu alayhi wasallam qal man salla salata alghadati fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'atayn kanat lahu kaajri hajjatin wa umratin tammatin tamma. Hadithi anasema Mtume alayhi salatu wassalam, man salla al-ghadata fi jamaa, mtu akiswali salatu al-fajr kwa jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa akabaki anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua iwe ni yenye kuchomoza. Akasema baada dhalik thumma salla rak'atayn, yani wakati nahi inapokwisha akaswali raka mbili, kanat lahu kaajri hajjatin wa umratin tammatin tammatin tamma. Akasema ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema huyu mtu anakuwa yani ile thawabu ambayo kwamba anapata ni kama mtu ambaye kwamba amefanya umra na umra wake imetimia, yani imekuwa kamili, yani anapata kiasi cha mtu, yani huyu anayeswali anakaa mpaka akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wakati wa nahi ikaisha, kisha akaswali raka mbili, thawabu yake ni kama mtu ambaye amefanya umra tamu. Akasema Sheikh, hasanahu ghairu wahidin min ahli alilm. Taban hadithi akhrajahu at-Tirmidhi, na anasema hasanahu al-Albani fi silsila as-sahiha. Kuna taban ahadithi hizi kuna baadhi ahli alilm labda wamedhoofisha, lakini Sheikh ameeleza hapa hasanahu ghairu wahidin min ahli alilm. Akasema kisha hadhihi as-salat ay salatu al-ishraqi hiya salatu lidhuha fi awwali waqtiha, salatu lidhuha fi awwali waqtiha. Wa idha wufiqa al-mar'u wa salla fi al-masjidi al-fajr fi jama'ati wa jalasa fi musallahu, وقيل مصلاه أي المسجد الذي صلى فيه، وقيل في مصلاه أي مكان الذي صلى فيه. وقد جاء في حديث جابر بن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقوم من مصلاه الذي يصلي فيه الصبح حتى تطلع الشمس. Na hadithi hii ni sahih, akhrajahu Muslim. Anasema hadithi hii imekuja ya kuwa yani mtu anabaki katika musalla yake, yani man salla, anasema thumma qa'ada yadhkuru Allah, yani wengine labda imekuja katika baadhi riwayat, yani akabaki katika musalla yake. Hii kalima ya musalla inamaanisha nini? Je, inamaanisha ya kuwa mathalan mtu ameswali hapa, abaki sehemu hii mpaka wakati ifike ndio aswali raka mbili, ili aweze kupata zile ajira? Ama inamaanisha ya kuwa fi musallahu, yani atoke mathalan, akitoka hapa achukue kiti akae kule kando afanye adhkar mpaka wakati ifike, alafu awe ameswali aswali. Je, atapata thawabu kama vile huyu ambaye amekaa katika sehemu yake? Sheikh hapa anasema hapa taban ahlul ilm wameeleza wametofautiana katika kuleta ta'wil katika masala haya, na Sheikh akaeleza fal aslu fi hadhihi sunna baqa'u almar'i fi makani alladhi salla fihi. Anasema al-asl ni kuwa mtu abakie katika ile ile sehemu yake ambaye ameswali ili aweze kupata hiyo thawabu kamili. Lakini anasema wa idha kana intaqala min makanihi lihalaqati ilmin yahtaju ilayha tafaquhan wa tabassuran fi dinillah falmarjuhu anna thawaba baqin wa thabit wa illa falaslu an yabqa fi almawdi'i alladhi salla fihi hatta tatlu'a ash-shamsu fa idha irtafa'at ash-shamsu qadra rumhin yusalli rak'atayn. Sheikh ameeleza ya kuwa al-asl ni kuwa al-ahsan ni kuwa mtu abaki katika ile ile sehemu yake ambaye ameswalia, lakini lau akihitaji huenda labda ameswali kule nyuma mathalan, alafu baada sala kukawa na darsa kwenye msikiti, labda amesonga mbele au amerudi nyuma kwenda kusikiza hiyo darsa. Sheikh anasema inatarajiwa ya kuwa biidhnillah atapata hizo thawabu, lakini anasisitiza akisema ya kuwa fal aslu an yabqa fil mawdi'i alladhi salla fi hatta tatlu'a ash-shams, lakini ikiwa hakuna dharura ya kuondoka, basi al-ahsan abakie katika ile sehemu yake ili awe ni mwenye kupata hiyo ajiri. Kisha baada dhalika akasema fa idha wa salatu hataini rak'ataini amrun fihi sa'a sawa'un sallaha fil masjidi au sallaha fi baiti. Sheikh anasema al-amru fi hadha wasi', yani anaweza amka akaenda akaswali nyumbani au akaswali msikitini, hakuna ishkal katika masala haya. Kisha baada dhalika hapa ameleta fatwa ya Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, anasema waqad qala Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah waqad su'ila an salati al-ishraqi hal hiya salatu duha qala na'am. Aliulizwa salatu al-ishraq ni sala tofauti ama ni salatu duha? Anasema Sheikh bin Baz rahimahullah na'am, yani ni kuwa hii ni salatu duha. Akasema salatu al-ishraqi hiya salatu duha fi awwali waqtiha, ni kuswali salatu duha katika mwanzo wakati wake. Fal afdalu fi'luha inda irtifa'i ad-duha wa ishtidadi ar-ramda liqawli an-nabi alayhi salatu wassalam salatu al-awwabina hina tarmadu al-fisal, rawahu Muslim fi sahihi. Anaeleza Sheikh ya kuwa al-afdal, bora zaidi kuswali salatu duha iwe mwanzo wa wakati wake, iwe ni wakati ambao jua imekuwa kali kama tulivyoeleza katika hadithi ya Zaid ibn al-Arqam radhiyallahu anhu alipo hii hadithi ambayo tumetangulia kusoma. Kwa hivyo hiyo ndio masala ya salatu adhuha, na idadi za rakaa ambazo zimeelezwa ni kuwa ile idadi ya chini kabisa ni rakaa mbili, na akiswali rakaa nne inakuwa ni afdal zaidi, na akiswali zaidi ya hiyo pia ni khair, kama vile imepokewa katika hii hadithi ya Ummu Hani radhiyallahu anha, ameeleza Mtume alayhi salatu wassalam ameswali rakaa nane. Hadithi ambaye inafata ni kuwa anasema babu ma jaa fi salati qabla adh-dhuhri wa ba'daha. Qawluhu rawat Ummu Habibata radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu man hafadha ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhri wa arba'i rak'atin wa arba'in ba'daha haramahu Allahu ala an-nar.
Anasema hii hadithi ambayo imepokewa na Ummu Habiba radhiyallahu anha, anasema alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, man hafadha ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhr, mtu ambaye atakuwa ni mwenye kudumu katika kuswali raka nne kabla ya dhuhuri, wa arba'in ba'daha, na akaswali raka nne baada ya salatu dhuhur, aharamahu Allahu ala nar, Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia moto wa Jahannam. Kwa hivyo hizi ni hadithi ambazo zimekuja katika fadhila ya mtu kuswali kabla dhuhur. Kabla itakuja masala ya nawafil, zile rawatib, itakuja hadithi ambayo inafuatia ni kuwa, lakini hapa imeelezwa hii ni fadhila khas ya kuswali raka nne kabla ya dhuhur na raka nne baada yake. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa qala at-Tirmidhi hadithun wa qala at-Tirmidhi hasanun sahihun. Baada dhalika ametaja babu ma jaa fi man salla fi yawmin 12 rak'a, mtu fadhila ya mtu kusali fi yawmin 12 rak'a, akusali rakaa 12. Anasema qauluhu rawat Ummu Habiba radhiyallahu anha annaha sami'at Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min 'abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala kulla yawmin 12 rak'atan tatawwu'an min ghairi fariidha illa bana Allahu lahu baytan fil janna, infarada bihi Muslim. Ameeleza hapa ya kuwa Ummu Habiba radhiyallahu anha anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ya kuwa alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema hakuna mja ambaye, ma min abdin muslimin, hakuna mja ambaye ni Muislamu, yusalli lillah, anasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila yaumin, kila siku, 12 rak'atan tatawwu'a, anasali rakaa 12 yani za sunna, min ghairi faridha, yani rakaa 12 hizi za sunna, si katika faridha, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala humjengea nyumba katika janna kwa sababu ya yeye kuswali rakaa 12 kila siku. Idhan Sheikh anasema man waffaqahu Allah fahafadha alaiha wa wadhaba alaiha fil yawmi wal layla bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote ambaye atakuwa amepewa tawfiq na Allah subhanahu wa ta'ala na akadumu katika hizi sala rakaa 12 usiku na mchana, bana Allahu lahu baitan fil janna. Na imekuja katika hadithi nyingine ambaye imepokewa na alimamu Tirmidhi na pia kadhalika binahwihi ma rawahu Muslim wazada fihi ziyadat, anasema ziyadatan tuwaddihu tafsila hadhihi rawatib fazada fihi arba'an qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghribi wa rak'atayn ba'da al-isha'i wa rak'atayn qabla salati al-fajr. Kwa hivyo zile rawatib, zile sala za sunna ambazo zinakuwa kablia na baadia, hizi zinakuwa ni rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada yake, wa rak'ataini baadaha ay baada salati dhuhri, wa rak'ataini baada al-maghrib, na rakaa mbili baada ya magharibi, na rakaa mbili baada al-isha, wa rak'ataini qabla salati al-fajr, na rakaa mbili kabla ya salati al-fajr. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni idadi ya rakaa 12. Muislamu anatakikana kujitahidi kuswali hizi rakaa kwa sababu ili aweze kujengewa nyumba na Allah subhanahu wa ta'ala katika janna. Na Sheikh ameeleza hapa, anasema wa fi hadithi Ummi Habiba anna sunnata al-ba'diyya lidhuhri rak'atani wa hadithu alladhi qablahu fihi أن السنة البعدية للظهر أربعا، والحديثان كلاهما ثابت ولا تعارض بينهما، بل كما قال العلماء رحمهم الله في الجمع بينهما إن ذلك محمول على التوسعة في ذلك، وأن الراتبة البعدية لها أقل ولها أكثر، فمن أتى بالأقل حصل على أصل السنة، ومن أتى بالأكثر حصل الأكمل والأفضل. وعليه فإن المسلم ينبغي أن يحرص على أن يصلي بعد الظهر ركعتين يواظب عليها، وإن زاد فجعلها 4 ركعات فهذا أكمل وأفضل. Sheikh anaeleza hapa ya kuwa hadithi ya Ummu Habiba radhiyallahu anha iliyotangulia ametuambia ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema ameharamishiwa mtu moto wa Jahannam akiwa atasali 4 rak'atin qabla dhuhri wa arba'in ba'daha, akiswali raka 4 kabla ya dhuhuri na raka 4 baada yake. Na katika hii hadithi ya Ummu Habiba bado anaeleza pia raka 2 baada ya dhuhuri. Kwa hivyo zile raka 12 zile rawatib zinakuwa ni zenye kutimia akiswali raka 2 baada ya dhuhuri, lakini akiongeza zaidi huenda itakuwa hakuna shida na itakuwa ni afdal, na atakuwa anaweza kupata zile fadhila ambayo imeelezwa katika hadithi iliyotangulia. Naam. Yaqulu Sheikh huna wa idha ta'ammalna adada ma yuwadhibu alayhi almuslimu fi laylihi wa naharihi min as-salawati fa inna as-salata al-maktuba 17 rak'a wa sunnatu ar-ratiba 12 rak'a, وهي التي جاءت في حديث أم حبيبة رضي الله عنها، ويكون المجموع 29 ركعة، وصلاة الليل 11 ركعة، حتى وإن فاتته صلاة الليل صلاها من الضحى فيتم له بهذه المواظبة 40 ركعة في اليوم والليلة. Sheikh anaeleza hapa zile sala ambaye mtu anafaa kushikamana nayo kwenye siku. Anasema kuna sala fa innal maktuba 17 raka, anasema ni raka 17 ukichanganya sala zote tano zitakuwa hivyo, yani uhesabu raka 2 ya salatu alfajr, alafu raka 4 ya dhuhuri, raka 4 ya alasiri, raka 4 raka 3 ya salatu almaghrib, hivyo mpaka mwisho. Kwa hivyo anasema ni raka 17. Kisha zile sala za sunna anafaa kushikamana nayo siku nzima ni 12 pia. Alafu kuna salatu layl zile anafaa kufikisha kama 11 rakaa. Hizi zote ni akmal. Na akipitikiwa asali salatu layl ikimpita asali min ad-duha fayatimu laha hadhihi almuwadhaba 40 rakaa. Kwa hivyo akijitahidi kwa zote hizi, mwisho atakuwa kwa siku pamoja na usiku wake ameswali rakaa 40. Anasema wa fi shani hadhihi al-40 yaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fakana majmu'u salati al-fariidati wan-nafilati fi al-yawmi wal-laylati nahwa 40 rakaa. Yani ukichanganya zote zile za sunna na zile za faradhi za usiku na mchana karibia rakaa 40. Naam. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, fahadhihi al-arba'una rak'a wirduhu daiman. Daiman. Anasema al-fara'idhu wa sunanuha wa qiyamu al-layl wal witr, yani ni mchanganyiko wa sala zile za sunna, zile za faradhi, kisha za sunna za mchana, yani zile rawatib pamoja na salatu laili na witr, zote ukizichanganya takriban zinafika rakaa 40.
Waqala rahimahullah, yani Ibn al-Qayyim anasema fayanbaghi ala al-abdi an yuwadhiba ala hadha al-wirdi daiman ila al-mamat. Anasema mtu anafaa kufanya hiyo ndio maisha yake, aswali hizi sala, yani sala za sunna akichanganya na za sala za zile sala za sunna, sala za fardhi kwanza, kisha za sunna, kisha baada dhalika rawatib pamoja na salatu layl, akizichanganya zote daima anatakana kubaki katika hiyo hali. Anasema ila almamat fama asraa wa ajala fatha albabi liman yaqra'uhu kulla yawmin wa laylatin 40 marratan wallahu almusta'an. Anasema fama asra wa ajal, yani ni haraka sana, haraka iliyoje! Yani Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye anaswali rakaa karibu 40 kwa siku, mara nyingi akigonga mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuomba dua, mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anamuitikia dua yake, kwa sababu anatumia muda wake mrefu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Baada dhalika Sheikh انتقل إلى مسألة أخرى وهي مسألة أما باب آخر جامع ما جاء في صلاة الليل. Amezungumzia fadla ya salatu llaili katika hizi hadithi ambazo zinafuata. Hadithi ya kwanza ameeleza rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu siyami ba'da shahri ramadhana shahrullahi almuharram wa afdalu as-salati ba'da al-fariidati salatu al-layli infarada bihi Muslimun. Anasema hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam, yani Abu Huraira radhiyallahu anhu alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema afdalu siyami ba'da shahri ramadhana shahrullahi almuharram. Saumu ambayo kwamba ni bora zaidi baada shahri Ramadhan, kwa sababu hii ndiyo faridha. Baada ya hii faridha, saumu ambayo ni bora zaidi ni katika shahrullahi almuharram. Kwa hivyo wa nahnu fi shahri llahi almuharram. Kwa hivyo mtu anatakana kujitahidi katika siyam kadri atakavyoweza. Wa afdalu salah, na salat ambaye ni bora zaidi baada alfaridhati salatu llaili. Salatu llail Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza katika Quran, na akiwa anaeleza kuhusiana na wale watu wema akisema jalla shanu tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Idhan tatajafa junubuhum, yani hao watu wanakuwa wanakaa mbali na malazi yao wakiwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala khawfan wa tamaa, yani wakiwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiogopa adhabu yake na wakitarajia rahma yake jalla wa ala, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na anbiya. Hii ni hali hawajisahau usiku na wanakuwa ni wenye kuswali ile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atawakadiria. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya tatajafa junubuhum anil madaji'i ameeleza mwisho mpaka mwisho ila qawlihi ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun ila akhir al-ayat. Kwa hivyo hii ni mazia. Anasema al-Imam Tibi rahimahullah, wala amri inna salata at-tahajjud law lam yakun fiha fadlun siwa qawlihi ta'ala Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, wa qawluhu ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' ila qawlihi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Anasema wa ghairiha min al-ayat lakafahu maziyatan ay sharafan, ingekuwa hakuna dalili nyingine isipokuwa tu hizi aya mbili. Anasema Tibi rahimahullah, ingetosheleza hizi iwe ni fadhila ya salatu tahajjud, fama balu kuna ayati nyingi na hadithi nyingi ambazo zinazungumzia umuhimu wa salatu layl. Kisha baada dhalika Sheikh hapa ameeleza umuhimu wa kutanguliza daiman kabla ya nawafil, kabla ya kuswali sala za sunna ama kufunga saumu za sunna, mtu awe anafikiria kwanza, hakikisha amemalizana na zile za wajib. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika hadithul qudsi, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in, yani mja wangu anapofanya taa na kujikurubisha kwake Jalla wa Ala, bishay'in, kwa chochote ambacho kwamba ni bora zaidi, ni ile ambaye mimma aftaradtuhu alayhi, ni ile ambaye Allah ameifanya fardhi, ni wajibu kwake. Kwa hivyo tuhakikishe ya kuwa zile sala za wajib mtu kwanza anazitekeleza, kisha baada dhalika yajitahidu fi nawafil. Na faida ya haya ni kuwa wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mtu akiendelea kuwa katika kuendelea kuswali sala za sunna, basi anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumpenda. Sheikh akakumalizia anasema fataqarrubu ila Allah bin nawafili yakunu ba'da almuhafadhati ala faraid alislam. ولهذا قال ابن حجر رحمه الله نقلا عن بعض أهل العلم: من شغله الفرض عن النفل فهو معذور، ومن شغله النفل عن الفرض فهو مغرور. Anaeleza Ibn Hajar rahimahullah kutoka kwa baadhi ahli alilm, anasema man shaghalahu alfardhu an an-nafli fahuwa ma'dhur, huenda mtu wakati mwingine akashughulika na faradhi na akashindwa kutekeleza baadhi ya sunna. Kwa hivyo anasema huyu atakuwa ni ma'dhur, lakini yule ambaye atashughulishwa na sala za sunna, sala za sunna ziwe ni zenye kumshughulisha, ama ibada za sunna ziwe ni zenye kumshughulisha na zile za faradhi, basi huyo anakuwa ni maghrur. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.